Wa Namungo kutoka Lindi, na katika mchezo huo wenyeji wamejikuta wakitupa nje ya michuano hiyo baada ya kukubali kipigo cha bao 2-1 mchezo uliopigwa katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Wakiwa katika uwanja wa Uhuru Panama ya Dar es Salaam, alikutana kipigo cha aina yake kutoka kwa Sahare All Stars kutoka mkoani Tanga cha mabao 5-2, na Sahare ambayo ni ya ligi daraja la kwanza imetinga hatua ya robo fainali. Huko mkoani Mtwara, Ndanda ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara yenyewe wakiwa katika uwanja wao nyumbani na Ngwanda sijaona wamesonga mbele baada ya kuilaza Kitayosa kwa bao 3-1. Lakini patashika nyingine ilikuwa katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga ambapo Stand United chama la wana ilikuwa mwenyeji wa wekundu wa Msimbazi Simba, na katika mchezo huo Simba imefuzu kwa ushindi wa changamoto ya mikwaju ya penalti 3-2 baada ya sare ya bao 1-1 ndani ya dakika 90 za mchezo. Simba walitangulia kwa bao la mkwaju wa penalti wa Hassan Dilunga dakika 51 ya mchezo kufuatia beki wa Stand United anaitwa Ankidius Ishengoma kuonaa mpira kwenye eneo la hatari kabla ya wenyeji kusawazisha kupitia kwa Miraji Salehe dakika 67 ya mchezo. Stand ilimaliza wakiwa pungufu katika mchezo huo baada ya mchezaji wake anaitwa Abdi Mwite kutolewa kwa kadi nyekundu dakika 75 ya mchezo kufuatia kuonyeshwa kadi ya pili ya njano kwa kujiangusha pasipo sababu za msingi au kisheria. Unaweza kaona kwamba amejiangusha. Katika changamoto ya mikwaju ya penalti, mshambulizi wa kimataifa wa Rwanda Meddie Kagere alikosa penalti ya pili katika mchezo wa pili mfululizo leo baada ya mkwaju wake kupanguliwa na kipa wa Stand United anaitwa Murtala Hamad, ambao ndio ulikuwa ufungua ama kifungua ngo ya matuta ya leo. Kagere alikosa penalti katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya Biashara United, ingawa Simba iliibuka na ushindi wa 3-1 dhidi ya Biashara akifunga bao la pili siku hiyo. Wafungaji wa penalti za Simba leo ni viungo Mzambia Clatous Chama, Mkongo Deo Kanda na mzawa Hassan Dilunga, wakati Ibrahim Ajibu Migomba shuti lake aligonga mwamba na kutoka nje. Kwa upande wa Stand United penalti zilizofungwa kwa upande wao ni Faki Juma na Brown Raphael, huku Miraji Salehe akigongesha mwamba pamoja na Majidi Kambodile akipiga juu kabisa na Maulid Fadhil akigongesha mwamba wa kulia na mpira kwenda nje ya mchezo. Hiyo ni michezo ambayo imepigwa leo na tunaona leo bwana mambo yalikuwa mazito.
Yes.
Almanusura kule Shinyanga mashabiki walikunja sura dakika zote 90 za mchezo mpaka na zile za nyongeza.
Naam. Ya, jana Yes, jana tulibahatika ku address match kwa mazungumzo yetu.
Mechi ilikuwa ni tough. Naam.
Tuligusa maeneo haya. Mwenzetu mmoja alishusha thamani stendi, akazungumza uwepesi wa Simba kwenye kufuzu siku ya leo. Lakini nakumbuka mwalimu Zahera yupo hapa alikumbusha ugumu wa game na hasa kama kunafika kwenye ile hatua ya penalti.
Ya penalti.
Yes, lakini kabla tujaenda mbali niweke bayana kwamba Meddie Kagere anakuwa amepoteza penalti moja. Hii Yes, hii tunapojumuisha zile penalti za kupoteza ya kwenye tano inakuwa haihesabu.
Ya ndani ya mchezo. Haihesabiki.
Yes, na hii nilikuwa nafuatilia rekodi ya mtu kama Jorginho ambaye kwa sasa ndio penalty taker bora duniani.
Bora kabisa.
Yes, kwa toka mwaka 2017 amepiga penalti 21. Hakuna mchezaji mwingine aliyopiga penalti 21 akaweza kupata penalti 20 miongoni mwa 21. Na hata akiwa anacheza Italy siku anakosa na Udinese aliweza kukosa penalti lakini akaja kumalizia shambulizi lake kwa kufunga. Lakini bado anajumuisha kwamba alipoteza penalti moja. Lakini alipokuja Uingereza kuna siku anacheza na Manchester City alipoteza penalti dhidi ya goalkeeper Ederson.
Okay.
Si ndivyo?
No.
Lakini hawamkaunti kama alipoteza penalti kwenye zile 5-5.
Okay.
Kwa hiyo Kagere upepo huko vizuri, kapoteza ya kwenye dakika 90, kaja kwenye hii mikwaju ya penalti ameweza kukosa kufunga.
No.
Kwa hiyo anatajwa pia kupoteza penalti mbili, lakini utofauti uko hapo. Lakini kikubwa ni kwamba timu inaonekana zilifanya maandalizi kukabiliana na hatua kwanza iliyopo. Unajua hatua hii inakupelekea kuikaribia ubingwa pia kwa nafasi moja au nyingine, kwa sababu ni 16 bora. Ulikuwa ukipata matokeo hapo unakwenda kwenye 8 bora ambazo ndo robo finali, na unaweza kuona step kutoka pale unaikaribia safari kama utaweza kufanikiwa. Lakini kwa mtizamo wangu mie, mwalimu Zahera pia atanisaidia, nilichoweza kukiona kwamba yawezekana upande wa Stand United pamoja na bato zuri la ndani ya dakika 90 hawakujiandaa vilivyo kwenye eneo la kupiga zile penati. Nimekuwa nikiimba wimbo ambao walimu wao tunautumia kama kanuni ya wapiga penati, Kitu ambacho kama kanuni ile ambayo nimekuwa nikiimba mimi ingeweza kuwanusuru leo hii Stand, yes, kwenye mikwaju ile, hasa uteuzi wa mtu wa kupiga penalti ya kwanza, ya tatu na ya tano ambazo zinarudisha mchezoni.
United
Kama umeweza kupata penalti ya kwanza, umepata penalti ya pili, unakuja kukosa ya tatu, ya nne, ya tano, inaonekana pia mwalimu hakuandaa vyema wapiga penalti wake.
ya tano ya. Inawezekana mwalimu kama unavyosema Zera kwamba kocha wa Stand United ya kuandaa vijana wake katika hatua kama ambayo ilifikia leo ni kama wamebahatisha kufika kwenye hatua ile ya changamoto ya mikwaju ya penalty.
Ya penalty. Bon, nadhani kama mwalimu wote mechi ya Cape. Cape ni mechi yenye hata ukacheza na timu ya daraja moja juu, mwalimu wote kama wanacheza daraja ya chini, nadhani kama kitu ya kwanza ya kuanzia ni kusema kama mechi kama hiyo ya Cape
Haina mwenyewe.
haina mwenyewe.
Oh yeah.
Unasikia? Kama mwalimu alienda na ile ID ya kusema kama haina mwenyewe, leo tunaweza tukatoa Simba na ikakuwa ngumu sana, nadhani tunaweza enda penalty. Ukisha kuwa na ile ID moja kwa moja unapaswa kujiandaa, kujitayarisha kwa nani ya penalty.
Ya penalty.
Na mechi ya Cape yoyote, hata kama uko Simba, hata kama uko timu kubwa Barcelona, ikacheza na timu ndogo, mazoezi ya mwisho au mazoezi ya mbili inafuata kabla ya match, unapaswa kufanya nani?
Yeah. Unaweza kuondolewa pia. Yeah.
Penalty.
Penalty.
Huwezi kudharau nani? Huwezi kudharau timu utacheza nayo. Ni lazima mjitayarishe penalty. Na ile bon, saa nyingine inakuwa pressure. Unaona?
Pressure kwa wachezaji ya.
Juu naliangalia namna wanapiga ile mapenalti, saa nyingine inakuwa pressure kubwa, hakuna ile maîtrise ni Kiswahili sijui ile
Ile kwa pressure.
Kujiamini.
Kujiamini.
mimi ni kali unakuwa kama unatoa pumzi kwa uweze kwenda nane.
Unashusha pumzi afu unakwenda kupiga.
Ya, ile ndio walikosa. Ukaangalia namna wanapiga kwa kweli walikuwa na
Unaona wamekwama sehemu. Ibra, bado kumekuwa na mijadala pia kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa wale waliokunja sura washabiki wa Simba muda mrefu sana kuhusiana na squad, kikosi, squad selection.
Yeah.
Nini ambacho wewe kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo unaona mashabiki wa Simba wanavyojua timu yao na kile ambacho umekitazama wewe, unatafsiri kitu gani?
Kuna eneo kubwa sana, na kwa baadhi ya mashabiki nafikiri hata mapema mara baada ya kikosi kuwa kimetoka, nilijaribu kupita kidogo kwenye comments kwenye ukurasa wa Simba, bado mashabiki walikuwa wanasema kwamba bado hamjifunzi kile ambacho kitokea kwa Mtibwa. Sisi sijui ndio tunaopata shida, kikosi gani ambacho mmekipanga leo, kwa sababu changes zilikuwa zimefanyika.
Wanasema wanapata tabu wao.
Wao ndio ambao wanapata tabu.
Muda wote ulikuwa ukiwatazama sura zimekaa namna hii.
Walikuwa kwa sababu ni game ambayo ilionekana Stand alikuwa anacheza, Simba alikuwa anacheza, haikuwa game ya upande mmoja.
Yeah.
Na ukijaribu kutizama mara nyingi sana kwa kawaida, hasa kwenye game kama hizi labda za FA, kuna muda makocha huwa wanachanganya kuwapa nafasi labda wachezaji vijana, wachezaji ambao labda wanakuwa hawapati sana nafasi. Lakini ukijaribu kutizama kwa upande wa kikosi cha Simba, naweza nikasema ile tafsiri ya kikosi kipana, kuna muda kwa upande wao inakuwa kama haileti maana sana, kwa sababu quality ya wachezaji inaonekana gap linakuwa ni kubwa sana. Yaani leo ukitizama ulikuwa unaona kabisa kwamba mtu kama Chama nafasi yake kwenye kikosi ilikuwepo, unaweza mtu kama Mkude unaona kabisa kwamba walikuwa wanamisi uwepo wa mtu kama John Bocco ili aweze kupata ni vizuri, na Meddie Kagere pia unaona eneo ambalo walikuwa wanamisi hicho kitu. Kwa hiyo ukijaribu kutizama ulikuwa unaweza ukamuona Ashbob as individual, ukamuona Dilunga as individual. Sasa hii hapa kuna mambo mawili. Mwanzoni kabisa wakati kocha Sven amefika, wakati anafanya rotation, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaona kama vina miss baadhi ya wachezaji wakiwa wanacheza.
Yeah.
Akarejea naweza nikasema kwenye basics na kile kitu ambacho Simba walikuwa wanakifanya, kwa maana kwamba kwenye kile kikosi ambacho msimu uliopita kwa asilimia kubwa sana kilikuwa kinatumika na wachezaji ambao wengi walikuwa wamecheza kwa pamoja, mfano kama kumchezesha Kagere pamoja na John Bocco, ingawa mtu kama Okwe ambao alikuwa anapatana naye kwa sasa hayupo, lakini kwenye midfield ukiangalia Mkude na Chama walikuwa wamecheza kwa pamoja muda mrefu sana, na mtu kama Kotea anakosekana, lakini ikawa inaonekana kwamba Shibobo anaweza akajump in na akafanya kitu, lakini pia vile vile Dilunga na Kahata wakiwa wanacheza kama viungo ambao wanatokea pembeni, lakini muda mwingi wanakuwa na narrowing. Kuna kitu ambacho inaonekana kuwa wana add akicheza Wawa pamoja na Nyoni, kuna kitu ambacho nakiona na Kapombe akiwepo kwenye team. Sasa pindi ambapo zinafanyika changes kama ambazo zimefanyika leo, unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinapungua kwenye timu, hasa kwenye eneo zima la quality. Angalia goli ambalo Santos ambao anafunga Simba kusawazisha, ilikuwa ni makosa binafsi ambayo alifanywa na beki ambaye pia amekuwa na mfululizo wa aina ya makosa yale Kwa hiyo kuna muda wana Simba wakishaona kikosi chao tu pap kimetoka, wanasema hichi kikosi cha leo hapana, kwa sababu tayari na kikosi chao cha ushindi ambacho wanakijua.
Yeah. Yale Yale na.
Sasa unaweza kusema michezo ya ligi kuu of course kwa sasa tupiga kimahesabu, Simba wao wanasema wanahitaji ushindi katika michezo takriban ni michezo 10 kitu kama hicho, ili waweze kuwa machampioni.
Yeah. Yeah. Machampion.
Lakini kuna muda mwalimu pia akitizama mechi ni za karibu karibu sana, kila baada ya siku mbili timu inacheza.
Unacheza na.
Kwa hiyo kuna muda lazima ufanye rotation, baadhi ya wachezaji pia wapumzike, wengine waweze kuwapa nafasi, kwa sababu ukimtaja mchezaji kama Gerson Fraga, si ndio?
Yeah.
Au ukimtaja mtu kama Tyron Santos, Kennedy Juma, hao wachezaji ambao nasema kwa level ya Premier kwa Tanzania bara wanaweza wakacheza kwenye timu yoyote ile.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda mwalimu lazima awaamini, awape nafasi. Lakini issue inakuja ni kwenye demanding za timu.
Shughuli inaanzia hapo sasa.
Kocha hapa Zahera kwa anazungumza kwenye eneo zima la confidence. Inawezekana pia hata kwa upande wa wachezaji wa Simba kuna wachezaji wakipewa nafasi wanakuwa wana pressure.
Wanataka kudeliver, kumprove kocha wrong kwamba mimi ya
Wanataka kudeliver, kuaminisha, kwa sababu kuna watu ambao walipewa nafasi, wana Simba ndo wakaja wakasema sisi Simba yetu hata bila kocha tuna uwezo wa kupanga kikosi na tukashinda michezo 10 mfululizo, kwa sababu tuna kikosi ambacho tunakiamini.
sio
Kwa hiyo nafikiri hii pressure watu leo kuona wameshika mashavu, na hata kama wangetokea wangepoteza, lazima lawama wangerejesha kwa kocha kwamba kwenye team selection alifanya makosa.
Wewe uliwaona wameshika mashavu hivi?
Of course walionekana walikuwa hawana furaha, lakini ili ni tatizo nafikiri tulizungumza na msimu uliopita, wakati wa wakina Ndemla, kuna time ambao walikuwa kuna FA walivyotolewa na Mashujaa.
Yeah.
Unakumbuka Lida alikuwa golini, kina Ndemla alipewa nafasi wakashindwa kuperform.
Nakumbuka, nakumbuka.
Ule msimu juzi wanatolewa pia na Green Warriors. Vile vile walifanya changes tofauti na kile kikosi chao cha kwanza ambacho tumezoea kukiona.
Hivi ilikuwa the same.
Kwa hiyo kuna mtu ukiangalia kikosi cha Simba unaweza kusema
Masuala ya kutesti mitambo Simba hawataki baba biashara hizo.
kwa hiyo ni hivyo.
Na hivyo sawa, hii ni kipenga. Namungo bwana wamekwenda ndani, wamekwenda kusini kule, mambo kumekucha.
Na Namungo baada ya kutanguliwa na Mbeya City, wengi walisema inawezekana Namungo leo shughuli kamkata, kafanya comeback.
We.
Inawezekana pia ikawa ni comeback nyingine bora kutoka kwa Namungo. Walifungwa bao 2-0 na Tanzania Prisons, wakachomoa, wakarudi wakashinda 3.
Yeah. Yeah.
Game na Mbeya City pia walifanya comeback.
Yeah.
Hivyo hivyo wakaja wakashinda bao 3 pia ilikuwa.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwangalia kocha Thierry Hitimana ni kocha ambaye ameonekana kuwa ana kitu na ana ujumbe.
No.
Spirit yao kama ambavyo walijiwekea malengo Namungo, nafikiri wanaweza wakaachieve kitu msimu huu kwenye ligi. Nafikiri wana kiporo.
Yeah.
Kama wakishinda kiporo chao wanaweza kusogea nafasi ya pili kwenye FA pia tunaona wamesogea hatua inayofuata.
Wanapanda nafasi ya pili. Yeah. Sawa, kwa upande wa michezo kesho mitanange itapigwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Ihefu watakuwa wenyeji wa